Na ili uwe na mawasiliano mazuri na Mungu, lazima mfumo wako wa mwili uwe sawasawa. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya afya yako ya kimwili na afya ya kiroho. Mtu mmoja akaniuliza, "Pastor, kuvuta sigara ni dhambi?" Nikamwambia ndio. Akaniambia, imeandikwa wapi? Nikamwambia hakuna. Sasa wewe umejuaje? Nikamwambia kwa sababu inadhuru. Chochote kinachodhuru. Sasa hii mifumo kwa mfano, ngoja nikupe tu mfano rahisi ambao utanielewa nikienda kwa kina katika hili. Nisikimbilie kumaliza point kabla sijakuelewesha vizuri. Ukiwa katikati ya watu ambao wana mtazamo hasi, wengi wengi, unajikuta automatic unaanza kuzidiwa nguvu na wao. Kwa hiyo ni njia pekee tu hii, uwe na mtazamo chanya kuwazidi au uondoke hilo eneo. Kama umenielewa nipungie mkono. Ni kwa sababu kuna energy, nguvu tusiyoiona, inatoka kwa mtu inakuja kwako. Umegundua Yesu alipokuwa anafufua watu, hasa akiwa ndani kwenye nyumba, alikuwa anafukuza watu kwanza. Hata idadi ya wanafunzi alikuwa anapunguza. Maana kuna wengine hapo akienda nao kama ndugu yangu Tomaso, akute maiti sasa. Yesu naye ana vitu kweli. Na huenda Tomaso anataka aguse kabisa, amekufa wewe. Hata mimi nayeongea na wewe, kama kuna tukio kubwa liko mbele yangu la kiroho, iwe ni jambo la kimaombezi ambalo naona hili, huu ni muujiza mkubwa extraordinary, kuna vingine sisemi kwa mtu yeyote. Haya madubasha, kama huamini ya kwamba kuna nguvu ambazo zinavuruga mpaka mambo yetu ya kiroho, lakini zipo katika mfumo wa kielektroniki wa kawaida kabisa, piga magoti hapo uombe, alafu huku watuwekee midundo ya miziki, uniambie kama maombi yataenda. Zima. Wasomi mko hapa ambao mtakwenda ku Google, nenda ka Google effect ya wifi nyumbani. Zilizobakia nitamalizia kesho. Sikia hapa kabla ya kuingia kwenye maombi. Mafarisayo walikuwa na visima vya kujibatiza nyumbani kwao siku zote. Ndio maana Yesu wakati anaongea na Nikodemo akamwambia Nikodemo, wewe si ni mwalimu, hujui haya mambo? Yaani Farisayo akiwa ametoka sokoni, ikatokea kwamba ametenda dhambi, aidha kwa kuangalia au yote vile, akirudi nyumbani anajibatiza tena. Wao walikuwa na sheria moja ya kutembea barabarani. Ilikuwa kwanza wanavaa nguo ambayo ina vitambaa vitatu. Kitambaa cha katikati kinaandikwa amri 10 za Mungu. Kitambaa cha kwanza kule chini kinazuia amri za Mungu zisiguswe na jasho. Kitambaa cha juu kinazuia amri za Mungu ambazo zina jina la Mungu isiguswe na vumbi. Kwa hiyo akizunguka kazini kote akimaliza, akifika nyumbani kwake anafungua tu kile kitambaa anasoma. Akigundua kuna amri aliivunja yote ile, ana kisima chake, anaingia anajibatiza. Ndio maana Nikodemu na Yesu alipokuwa anaongea, Yesu akamwambia lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Maana anajua hicho kitu. Kwenye dini yao ya Kiyahudi, dhehebu la Farisayo, wanafanya hivyo siku zote. Farisayo sheria yao mojawapo ni kwamba wakina mama hawaruhusiwi kwenda masokoni, lakini ikatokea ameenda sokoni, ukipita barabarani mama unaruhusiwa, yani unatakiwa angalau ujisemeshe semeshe ili wajue unakuja. Unaweza ukasema, mchungaji, Roho Mtakatifu yupo siku zote, kwa nini kila siku nihitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu? Ni namna ya mimi binadamu niliyejengewa kusahau kujikumbusha ya kwamba napata nguvu kila siku kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kila asubuhi ukiamka, sema Roho wa Mungu. Sina maana lazima utumie maneno kama haya. Unaweza ukatumia ombi lolote, sentensi kwako, lakini ukiwa na maana hii, nipe nguvu mpya tena kwa kuikabili siku ya leo. Haleluya.